Nashukuru.
Umependeza sana.
Nashukuru sana.
Ni kipi ambacho kwanza mkasema leo tusikose Gala Valentine, ikiwa ni kwa mara ya pili Gala andaa tukio kama hili hivi kukutanisha watu tofauti tofauti?
Yeah.
Ni kipi kimekuhamasisha hasa ukasema leo nisikose?
Kwanza na perform cha kwanza. Kwa hiyo swala ni maokoto cha kwanza, alafu cha pili ni siku ya mapenzi. Kwa hiyo mimi nimekuja na mpenzi wangu, tuta enjoy vizuri. Yeah.
Wataenjoy comedy
Kabisa, kabisa.
Hivi ya mwaka huu na mwaka ile ya mwaka jana na mwaka huu, hivi unaona kama promotion zilikuwa kubwa na ina maandalizi makubwa na mapokezi pia yamekuwa makubwa?
Hii hapa. Kwa sababu lineup imetulia. Kuna comedian namba 1 Tanzania. Kwa hiyo hii ni kubwa zaidi. Yeah.
Wanasemaga kwenye event kama hizi wasanii wakiwa wanakuja comedians wengi waga wanavimba. Hapa tumekaa, comedians wa kwanza ambao unaingia ni wewe, ana ukweli?
Huko comedian wengi wanavimba.
Kuingia kwenye event za wasanii.
Hapana, ni priority tu za mtu. Kama hii anapata nafasi anaenda, asipopata nafasi aende. Yeah.
Tumeona jana content creator juzi, by the way, content creator wamepewa tuzo zao. Hii inaonyesha ni kwa namna gani tasnia ya comedy na content creator inakuwa. Ni kama mabrasa ambao mpo kwa muda mrefu, mnaona vitu ambavyo tangia vilivyoanza mpaka sasa hivi vinakuwa, mnajisikiaje mkiona vitu kama hivi vina improve?
Yeah. Okay, kwanza mimi sio brother, bado kijana napambana. Tunapambana wanaokuja.
Kwenye industry ya comedy na content.
Bado mimi ni mtoto kwenye industry. Bado.
Wewe kuna mtu unamwangalia kwenye comedy ambaye unamuita brother kwenye industry?
Wapo kina The Comedy, Original Comedy, kuna Brother Koi, kuna boss wangu Evans Kuku, kwa hao ndo nawaangalia. Hao ndo mabrother sasa. Mimi bado mdogo sana. Ila yeah.
Leonardo, unaweza ukatuelezea Anaonekana ni mtu ambaye mara nyingi sana kusupport kwenye kazi zako, na anaweza kusema kwamba wanaume ile kauli yetu kwamba ana kitu cha kuleta mezani, si ndio?
Ndio. Yeah.
Leo ni siku ya Valentine, kitu gani ambacho ungetamani kumwambia mbele ya kamera siku ya leo? Kitu special labda.
Okay. Kwanza kuna ahadi yangu moja namwambiaga kama matani fulani hivi. Mwakani naoa. Mwakani naoa. Ya, anachukuliwa kama jokes lakini yenyewe mashahidi mtaona.
Ni kitu gani ambacho anacho? Kwa sababu naamini mpaka tumefikia hapa bwana, tumekuwa kwenye mahusiano na wanawake tofauti.
Yeah.
Kitu gani special?
Unaijua ile nyimbo ya utu na utulivu? Sasa ndio huyu sasa. Yeah.
Naweza kanda sababu mpaka shavu limetoka.
Yaani hanipi stress. Chache chache zile za mwanamke lazima kidogo amshtue shtue mume wake, lakini hanipi stress. Yeah.
Poa.
Poa.
Bwana, kwa Leonardo anakuwa mpole sana.
Yeah.
Hivi sisi tunamfahamu kama comedian, ni mtu ambaye akiwa public ni anachekesha sana. Unaweza labda mkiwa ndani sasa kama boyfriend ana play part gani kama mwanaume? Vile vile utani utani mwingi ama
Yeah, utani upo, serious upo na anabeba ubaba akiwa ndani. Yeah.
mwakani amesema ndoa ni kitu ambacho ulikuwa unasumbuana naye.
Inshallah. Hapana. Wakati sahihi tu ukifika itatokea. Maana muoaji ni yeye. Kwa yeah.
Kuna story ambazo waga zinazungumzwa sana kwamba mahusiano yakiwa public kwenye mitandao ya kijamii alafu wote mkiwa kwenye spotlight, changamoto inakuwepo, kusumbuliwa, miparuzano hapa na pale ambayo inasababishwa na watu. Hii ni changamoto ambayo unakutana nayo naye.
Hapana, sisi hatupo kwenye spotlight sana. Tunajiepushaga na mitandao kwa kazi kazi, nyumbani nyumbani. Kwa hiyo hatupo sana na wala hata isumbui.
Neno la mwisho la kumwambia.
Nampenda.
Nashukuru sana. Sasa.